Yeah.
Vipi ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Kwema.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, tunaendelea kufurahi wana Yanga, tunaendelea kukusanya alama tatu, tunaendelea kuonesha jinsi gani tunahitaji kulitetea kombe la CRDB, kombe ambalo wana Yanga tunalitendea haki, kombe ambalo udhamini ambao wana Yanga tunajaribu kuonesha jinsi gani una thamani kwetu. Sijui umeelewa? Tunaendelea kuonesha kwamba ili kombe tunalitaka na ili kombe ni mali yetu. Kwa hiyo mimi nafurahi tumechukua alama tatu kwa mpira mzuri, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza Songea. Ni timu ndogo, Yanga ni timu kubwa sana. Kitendo cha kucheza na Young Africans, kutoogopa kukimbia, wakaleta timu, wakaja wakacheza na Young Africans ni jambo kubwa, na pia wameonyesha kiwango kizuri. Kiukweli wamekuwa na mchezo mzuri. Mimi niwasifie sana. Kuna center back wao yule captain amecheza mpira mzuri sana, kama mmeangalia, na goalkeeper wao amekuwa na mchezo bora sana. Kiukweli tuna haki ya kuwapongeza Songea. Songea wana haki ya kupongezwa kwa kweli.
Ukitoa leo, hatua inayofuata ni Tabora tarehe 2 dhidi ya Tabora United. Mchezo wa kwanza mlipoteza Azam Complex. Mnataka kulipa kisasi?
Ngoja nikwambie, kisasi ni haki. Waislamu wanasema, sijui umeelewa. Sisi hatuna mpige kofi la huku, sijui mgeuze na shavu la huku, hiyo kwetu hatuna. Sawa, umetuja kutuletea dharau ndani ya KMC. Kipindi kile tulikuwa tuna shida. Yule alikuwa ni Gamondi ambaye alikuwa tayari ana madudu yake. Na pia tulikuwa kikosi hakijakamilika, kama mnaangalia beki alikuwa Nkane, beki alikuwa nani, Aucho, sijui umeelewa. Kwa hiyo mnaenda kukutana na Yanga yenye hasira na nyinyi. Wao walituletea asali Dar es Salaam. Sisi tunaifuata asali ikiwa mbichi kabisa kutoka mtini Tabora. Sasa je, asali ile imported, yani ile ya kuletwa na ile asali ambayo unaenda kuidondosha kuichukua mtini, ipi tamu? Hakuna asiyetamani kulamba asali inayodondoka mtini. Kwa hiyo unakuja kuilamba asali Tabora. Wanayanga wote tuko Tabora kwa ajili ya kulamba asali Tabora. Wakati huo mwenzangu akiwa anafuturiwa Misri. Watu wakiwa wanamfuturu Kolo Misri, basi muda huo mimi nalamba asali kutoka mtini pale Tabora.
Okay.
Kwa sababu kuna tetesi nasikia wachezaji wa Simba baada ya kutua pale Misri wamebadilishwa majina, wameanza kupewa majina ya iftari. Kuna watu Kibu Dennis ameitwa Kileja, Mpanzu ameitwa Chapati, kuna huyu nani huyu bouncer yule nani yule bouncer yule namba 9 wao Ateba nasikia kaitwa nini, maharage ya kukata.
Nani?
Kwa hiyo Waarabu bwana nasikia lengo lao ni kuwaftari Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zetu, nyinyi huko mnapopambana, mnapojaribu kujisifia napo, sisi tulifika fainali. Kwanza mna deni kubwa kwa Young Africans la kufika fainali.
Wanaitaka nusu na wao kwanza.
Wanaitaka nusu? Hapana, haina shida. Sisi tumewapa deni la kufika fainali. Hiyo nusu kama utaweza kugoma kufuturiwa basi inshallah pengine utafika nusu. Lakini kama Waarabu watataka kukufuturu, basi ndugu yangu nusu yenyewe hutofika na utabaki kuwa mwaka robo. Deni letu liko pale pale. Pambaneni mnavyojua nyinyi. Deni la Young Africans ni nyinyi kufika fainali. Tumeleta medali, tumemvisha mama medali. Sijui umeelewa, mama bado hajachoka kuvaa medali, anahitaji medali mama. Sio tu avishe na Young Africans, anatamani na nyinyi mumvishe. Je, mna uwezo wa kumvisha mama medali? Sijui umeelewa? Kwa hiyo nendeni, pambaneni mnavyoweza. Fanyeni mnachokijua. Kule mechi hazikimbiwi shehe. Kule baba ikipangwa imepangwa, hujafanya mazoezi umefanya. Kama kawaida lazima upeleke timu. Simeelewa. Huku mlitukimbia lakini kule Mwarabu hakimbiwi. Sisi Yanga tunaendelea kuonesha ubabe wetu, tunaendelea kuonesha ukubwa wetu, tutaenda kuitawala Tabora, tutaenda kuionyesha Tabora jinsi gani sisi ni wakubwa, tutaenda kuinyamazisha Tabora. Yule dada anayepiga piga kelele yule, namuonea huruma sana, pengine naweza nikarudi naye daa mimi.
Na Christina Mwagala.
Naweza nikarudi naye daa.
Wewe tena.
Nakwambiaje Christina Mwagala, jiandae mama, jiandae, naweza nikarudi na wewe daa. Kwani una hamu ya kukaa daa? Kuna mtu anatamani kukaa Tabora huko. Yeye mwenyewe anatamani.
Akiwafunga na
Hana uwezo wa kunibakisha mimi Tabora sasa. Lazima nimchukue.
kwa
Akinifunga mimi nitabaki naye Tabora.
kwake kule.
Nitabaki kwake. Nitabaki Christina, nitabaki kwako. Ila nikikufunga na kuja na wewe Dar es Salaam. Na una uwezo, nina uhakika kuna timu yangu, nina uhakika na Oya, Ally Kamwe, sawa, na viongozi wengine tayari wametangulia kuandaa mazingira. Si umeelewa? Jinsi gani tunajaribu kutaka kuilamba asali mbichi kutoka mtini. Tunahitaji kuilamba. Baraka Yanga anasema wana Yanga tunataka kulamba asali mbichi kutoka mtini. Muda huo wenzetu wakiwa wanafuturiwa huko.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante sana bana, asante sana.
Bana, tuko KMC Complex ambapo mchezo wa Young Africans na Songea United umetamatika. Lakini waliotufanya sisi Mpenja TV kufika hapa KMC Complex leo na kukuletea wewe ripoti za burudani ambazo mashabiki wa Young Africans wamezipata hapa uwanjani ni ndugu zetu wa karibu Mandasi Store. Hawa ni wauzaji wa simu za mkononi, smartphone, Ambazo ni za kisasa zaidi. Mandasi Store na maduka maeneo mengi Tanzania, na kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Makumbusho, wanapatikana Gongo la Mboto na maeneo kemkem ambayo maduka yao yanapatikana. Miongoni mwa huduma bora za Mandasi ni simu za mkopo ambazo wanazitoa Mandasi Store. Kiasi cha kuanzia ni bei nafuu kabisa, unakuwa miongoni mwa wateja ambao wanapata huduma bora ya kinifu kutoka Mandasi Store. Watafute, hakika utapata simu bora zenye kiwango cha kimataifa na utaenjoy ukiwa miongoni mwa wateja wa Mandasi Store kama sisi Mpenja TV tulivyo wateja wa karibu wa Mandasi Store. Lakini pia ndugu zetu wengine wa karibu ni Magic Builders International ambao hawa ni watengenezaji wa skim wall put pamoja na gypsum. Zinapatikana kwa bei nafuu na ni bora. Kama fundi ambaye anakutengenezea nyumba yako hajatumia bidhaa za Magic Builders International, kaa naye chini, foka kweli kweli, alafu muulize kwa nini hujatumia bidhaa za Magic Builders International. Atakupa majibu ambayo wewe utamsahihisha kwa kumnunulia bidhaa za Magic Builders International. Naitwa Diego, tupo KMC Complex. Hii ni